Ndugu zangu wa Tanzania wenzangu wa ndani ya nchi na nje ya nchi, awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, niwaamkie na kuwasalimia kwa maamkizi mema, niseme amani yake Mungu na rehema zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na baraka zake ziwe kwenu nyote. Ndugu zangu, nataka nizungumze tena leo kwa sababu naona watu wanataka kututoa kwenye leli. Kuna dada mmoja anaitwa Hilda, yeye yuko Nairobi, amekimbia nchini, kakimbia Tanzania. Anajitahidi sana kumobilize na kunishambulia binafsi ili kunitoa kwenye leli. Sasa nikajiuliza, kwani nchi ni ya Mwaipopo? Wewe umekaa unaeleza Mwaipopo alikuwa jambazi, Mwaipopo sijui alikamatwa Nairobi, sijui Mwaipopo alifanywa hivi, Mwaipopo alifanywa oh, mara sijui yuko na wanasheria. Mimi nilikuwa nafikiri unasema Mwaipopo aliwahi kuibia Tanzania au ana mpango wa kuivuruga Tanzania au ana genge la watu wabaya Tanzania. Kumbe unazungumzia maisha private ya Mwaipopo. Sasa kwanza, bahati nzuri umekumbana na mtu ambaye huwa achukii. Mimi huwa sichukii, nacheka kwa sababu nacheka kwa ujinga wako, kwa upuuzi wako na ujua uliokujaa. Kwa sababu mimi naamini kwamba wewe ungekuwa na adabu, mtoto wa kike, ungekuwa saizi una mumeo. Mpaka leo hujaolewa, unauza mwili wako kule Nairobi. Bado mimi ni kiongozi wa kiroho, ni shehe, ni mhubiri tena wa kimataifa. Jambo la pili, mimi sizungumzii dini. Mabwana, hata waandishi naomba mlijue hilo. Mimi sizungumzii dini ya mtu, sizungumzii Ukristo wala Uislamu. Hawa wanaonirekodi hapa asilimia 60 ni Wakristo. Naomba watu wajue, Waislamu ni wawili tu hapa, asilimia 60 ni Wakristo. Ningekuwa nazungumzia Ukristo na ukashifu Ukristo na chuki na Ukristo, hawa waandishi wa Kristo wasingekubali kunirusha, kwa sababu wangekuwa ni wajinga. Yaani mimi nije niwaite nipambane na imani, nitukane imani, alafu wao wanipeperushe. Kwa nataka Watanzania waelewe, binafsi mimi sina ugomvi na Wakristo wala na Ukristo, wala sina ugomvi na Uislamu wala Waislamu. Imani yangu tabaki kuwa Muislamu, nitaheshimu. Imani ya Kameramani itabaki kuwa na Ukristo, ataheshimu Ukristo wake. Hapa tunakuja kuzungumza masuala ya kinchi. Hatumjadili mtu mmoja, tujadili Heche. Heche ni mtu mdogo sana katika nchi, amezaliwa ameikuta nchi iko huru na atakufa ataiacha nchi iko huru. Hapa tunazungumza taifa Tanzania, tumaini la kizazi chetu kinachokuja. Hiki ndio tunakizungumza hapa. Sasa naona kuna watu wawili ile jana wamenishambulia. Mmoja yuko Tanga anaitwa Kazungu. Yeye anajiita ni kada wa CCM. Nitamuweka mumsikilize. Kada huyu wa CCM kazi yake kubwa ya akiona watu wanasimama kuzungumzia nchi, yeye anachukia sana, anawashambulia. Alafu yeye anajiita kada. Sasa najiuliza ni kada wa namna gani huyu? Labda tukueleze sifa kubwa ya kada. Kwanza ni kuhakikisha unailinda amani ya nchi, unalinda amani ya chama chako cha CCM, unasimama imara kusema ukweli, uongo kwako mwiko na fitina kwako mwiko. Sasa yeye alivyokuwa mjinga alipokuwa kwanza hataeleweki, na mimi nashangaa watu wa CCM wa mkoa wa Tanga kumwacha huyu mtu ananajisi CCM, anavaa nguo za CCM, mwenyekiti wa chama CCM mkoa wa Tanga na katibu, mko wapi? Mnafanya kazi gani? Mama mkuu wa mkoa wa Tanga, hebu huyu mtu mwite umhoji, huyu anatumiwa na Chadema, tunajua. Mara awe kwa makamu wa rais anajifanya eti yeye ni mtetezi wa makamu wa rais. Anachotaka nini? Makamu wa rais ampe cheo. Wewe vyeo havitolewi namna hiyo vya serikali au vya chama. CCM ni chama kikubwa, lazima kikusache kikujue. Sasa wewe ni kizabizabina, double agent wazungu wanasema. Sasa kimbilio lao sana hii, kwanza ngoja nichambue hili nalo, labda niwatoe tangataka kwamba Mwaipopo hakusoma, Mwaipopo hakusoma. My God, wewe ulisoma na mimi? Mimi sikujui. Umesoma shule moja na mimi? Historia yangu umejua vipi? Mimi Nyakyusa, wewe Msambaa, sijui hata kabila gani. Umefundishwa hapa journalism juzi tu hapa. Na watu mnaomwajiri huyo kwenye radio, angalieni atakuleteni matatizo. Kwa sababu huyo ni kada wa Chadema na ni hatari sana. Kuna radio moja ya Kiislamu nasikia ndio imemwajiri ya Shia, sijui ya Ibadhi. Sasa waangalieni sana watu kama hawa. Sasa kwanza nataka nimueleze, mimi elimu ninayo.
Niambie kwamba unataka tuje tufanye mjadala juu ya nini, ili dunia ijue kwamba mimi na elimu. Wallahi na hapa Mungu, yeyote anayesema mimi sina elimu aniambie tuje tujadili juu ya jambo gani, swala la kidini au swala la kidunia. Dunia itaamua kwamba kweli huyu hana elimu kilaza, tufanye mjadala na yeye. Waarabu wanasema munakasha. Jambo la pili nataka nimwambie, dunia hii sio kila kitu elimu. Elimu ni nzuri, ni jambo la muhimu, lakini nataka ajue elimu, kuna watu wamesoma na madigrii lakini hawana uelewa, uwezo wao mdogo, na wanaongoza kwa uhalifu wa kalamu. Nataka nikuonyeshe watu ambao hawakusoma kabisa, wengine waliwahi kuwa viongozi na wakafanya vizuri kabisa. Kwa hiyo elimu sio tatizo la kufanya mtu anayoyasema yakataliwe katika umma. Hapa jibuni hoja. Nataka nikupe rais wa kwanza wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, Amani Abeid Karume, alikuwa kusoma ni standard 2, watu wa historia wanasema darasa la pili. Karume amefanya mambo makubwa Zanzibar kuliko marais wote waliotawala. Huu ndio kweli. Ni marais wawili tu Zanzibar, Karume na huyu rais Hussein Mwinyi. Huyu rais wa sasa wa Zanzibar ndio marais walioijenga Zanzibar kwa macho inaonekana. Hayo utaniambiaje mtu ambaye hakusoma ndio afai? Acha hilo. Acha hiyo. Nikueleze rais wa Rwanda Paul Kagame ana form 4 tu, lakini ameweza kuitawala Rwanda na Rwanda inakwenda. Alhaji Idi Amin Dada, rais wa Uganda, alikuwa darasa la pili, alimpindua mtu mwenye degree Milton Obote na akaitawala miaka 8 Uganda. Idi Amin huyo ni, na sisi kama sio kwenda kumuondoa sisi wa Tanzania, Amini ilikuwa aondoke Uganda, na akatawala mpaka maprofesa anakwenda Makerere anawahutubia maprofesa. Huyo ni mtu ambaye hana elimu. Nataka nikuoneshe ulivyokuwa zuazwa au mlivyokuwa mazuazwa baadhi ya watu wa Chadema. Rais wa Djibouti, mpaka leo nakwambia rais wa Djibouti ni darasa la 7, lakini ametawala Djibouti na nchi inakwenda. Rais wa Sudani Omar al-Bashir, nendeni mkaangalie historia yake, hana elimu ya form 4 wala ya sekondari wala kidato, lakini ameitawala Sudani. Wakati yeye akiwa kiongozi Sudani, Sudani ilitulia vizuri sana. Baada ya kuja watu wanajiita na madigrii wameivuruga Sudani. Hapa Tanzania mchukue kama Msukuma aliyoko bungeni. Msukuma kila siku anasema kweli ya darasa la 7, lakini amewahi kuwa mwenyekiti wa mkoa wa wapi ule? Geita. Hivi nafikiri Geita ni mkoa wa wajinga. Geita ni mkoa wa watu wenye pesa, una rasilimali nyingi. Ameweza kuiongoza CCM Chadema mkoa mzima pale Geita, mkoa wa Geita. Msukuma amewahi kuwa diwani. Acha udiwani, watu wakampenda kwa uwezo wake. Amekuwa mbunge na ni mbunge mwenye uwezo. Akisimama Msukuma unaweza kusema mtu ana masters. Msukuma ni tajiri, anawatuma watu wenye degree, ana apartment, anamiliki mpaka ndege. Msukuma ni kiongozi bora na ana uwezo wa kujenga hoja na jamii kamsikiliza. Darasa la 7. Sasa leo unakuja kulopoka hapa kama mtu umekunywa sumu bwana. Acha huyo, mchukulie huyo kijana mbunge wa Kigoma, Baba Levo. Baba Levo kamwangusha mtu mwenye degree, mwenye masters, amegombea na Zitto Kabwe. Lakini amekuwa na ushawishi mkubwa Baba Levo. Na kuna watu walikuwa wamekimbia CCM, CCM wamekimbia Kigoma. Baada ya kuingia Baba Levo, maneno yake ya ushawishi, watu wameanza kurudi CCM. Watu wanarudi CCM Kigoma. Sasa wewe unakuja kuzungumza maneno kama mtu ambaye akili zake haziko kushoto, umekunywa gongo ya kuoza. Yaani nazungumza ukweli, nataka niwaambie ukweli wa Tanzania. Turudi kwenye hoja. Kwenye hoja ninayoizungumza. Mimi simzungumzi mtu. Nazungumza jamii, taifa. Sasa ukibaki Mwaipopo kusoma, Mwaipopo sawa, ndio sikusoma, ndio sina haki ya kusema. Aya, tuseme nimesoma, haya degree yangu ndio inakusaidia nini wewe? Nimesoma alafu niko niwe mwizi. Inakusaidia degree yangu? Haya, sikusoma, wewe ndio inakusaidia nini? Jibu hoja, jibu hoja. Sasa mmesema mimi nazuia maandamano. Mimi sikuzuia maandamano mabwana. Mimi sikuzuia maandamano, siwezi kuzuia maandamano. Narudia tena na dunia ijue, nimesema makundi ya uhalifu yaliyoandaliwa kufanya vurugu, kuchoma mali zetu, nyumba zetu, vituo vya mabasi, mabasi yetu ambayo ni kodi yetu, hilo hatutakubali. Kuna vijana ambao tayari tuko wako standby, Watailinda nchi, polisi watalinda, na ndio maana kuna sehemu zingine kuna sungusungu. Kwani watu sungusungu waliopo polisi hamna? Kuna polisi jamii, kuna sungusungu, kuna ulinzi shirikishi. Watu wanajilinda, wanamkamata mhalifu, wanamuita polisi. Na sisi tumejipanga vizuri, na tunarudia tena na kusema tena, vijana msiguse. Jana kuna watu walikuja hapo ofisini mabwana, labda nikuelezeni waandishi, sijazungumza, nataka kuzungumza dunia ijue. Kuna watu walikuja hapo wanataka kuniteka. Wallahi billahi. Kuna watu walikuja hapa jana usiku, wamesimama pale nje. Kumbe waliposimama wao, mimi niko nyuma yao, hawanioni. Haki ya Mungu, mimi niko nyuma yao, gari yangu iko pale, niko nyuma yao. Wanapigiana simu, wanasema ndio tunamfuatilia hapa Mwaipopo. Mimi niko nyuma yake namsikia tu. Nikataka kumzuru, haki ya Mungu. Lakini leo ikasema hapana, acha. Acha. Muda bado. Ukifika tutafanya. Kwa sababu wewe umekuja kunizuru, siwezi kukuacha. Tena nilikuwa na vijana wangu wa ulinzi. Nilikuwa na walinzi wangu hapo nje. Kijana wangu mmoja akasema huyu bwana nimuingie, nimmalize. Nikamwambia acha. Acha. Usimalize, acha. Jamaa yangu mmoja karateka alikuwa nyuma yangu, askari wangu wa kunilinda. Akasema mimi nimalizane naye hapa. Nikamwambia acha. Wallahi na hapa na Mungu nisaidie pale nje jana usiku. Sasa acheni hayo mambo, mtaumia. Mimi sijadili na mtu. Watu wa Chadema ni kweli kabisa kabisa mna mkakati huo. Sasa maneno haya siyasemi mimi. Kazungu, sikiliza, viongozi unajiita wewe kada. Naanza kwanza watu wamsikilize katibu mwenezi na wa itikadi. Anaitwa nani mabwana? Kiongozi. Naomba nimweke mumsikilize.
Chama cha Mapinduzi kimepata taarifa za kuaminika kwamba wenzetu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wamefanya vikao vya siri kuhamasisha vurugu kwa kutumia maandamano ambao wanayaratibu.
Ndio?
Sasa sisi kama chama tunapenda kutoa wito kwa Watanzania kwamba wajibu wetu kama Watanzania ni kulinda taifa letu. Amani yetu ndio uhuru wetu. Tusiruhusu itikadi za vyama au makundi ya harakati yakachochea vurugu na kuharibu taswira njema ya taifa letu.
Yakachochea vurugu, yakafanya vurugu.
Sasa taarifa hizi ni taarifa za kuaminika na mmewasikia katika majukwaa ya kisiasa wakizungumza wakisema kwamba watakwenda kuhamasisha maandamano.
Aya, nafikiri tumesikia. Kiongozi anasema huyu ni kiongozi mkubwa katika chama. Ni mwenezi wa CCM. CCM ni chama kikubwa, kiko juu mpaka chini. Ana ripoti za kiintelijensia, ana intelligence yake. Anasema tumepata ripoti za kuaminika, sio za propaganda, za kuaminika. Chadema wanaandaa maandamano ya vurugu, sio ya amani. Watanzania nisikilizeni mnielewe, sio ya amani. Yangekuwa ya amani huyu mwenezi asingesema, yangekuwa na kibali wala asingewaingilia. Lakini ya vurugu, watafanya vurugu, vurugu ikiwemo kuchoma mashule, kuchoma ofisi za serikali, kuchoma vituo vya magari, vituo vya afya, kukata watu vichwa na kujeruhi watu. Wanasema Chadema humu. Huyu ni mwenezi wa CCM anaripoti. Sasa kwa akili ya kawaida, mimi nimsikilize mwenezi au nikusikilize wewe Kazungu unajiita kada wa CCM? Mimi lazima nimsikilize mwenezi. Sasa nataka tumsikilize msemaji wa jeshi la polisi ambaye anaitwa Misime. Nani? David Misime. Huyu hapa. Naomba leo twende kwa data tumsikilize David Misime.
Jeshi la Polisi Tanzania linapenda kuujulisha umma kuwa hali ya usalama nchini kwa ujumla inaendelea kuwa shwari kutokana na ushirikiano mkubwa inaoupata kutoka kwa wananchi pamoja na wadau wengine katika kubaini, kuzuia na kutanzua vitendo vya uhalifu.
Anasema Misime, hali ya nchi ni shwari kwa hivi sasa kutokana na nini?
Pamoja na hali hiyo ya
Na ripoti wanazotoa wananchi wema kwa sababu ya kuzuia vitendo vya uhalifu. Twende tumsikilize Misime.
usalama kuwa nzuri, yapo matukio machache ya kiuhalifu Yaliyojitokeza katika maeneo mbalimbali nchini na ambayo yameendelea kushughulikiwa kwa ufanisi mkubwa kwa mujibu wa sheria.
Ngoja tupeleke kidogo mbele.
Fanywa na baadhi ya watu hao ambao awali walikuwa wakihamasishana kufanya maandamano nchini tarehe 7 Julai.
Hawa.
Kutokana na ufuatiliaji unaofanywa na jeshi la polisi kwa saa 24 kupitia mifumo mbalimbali pamoja na kwenye mitandao ya kijamii, imebainika kuwa watu hao wameondoka kwenye ajenda ya kuhamasisha maandamano yasiyozingatia matakwa ya sheria na sasa wanahamasishana kufanya vitendo vya uhalifu.
Nasikia Watanzania.
Miongoni mwa vitendo hivyo ni kuhamasisha kufunga barabara, uchomaji moto wa shule ili kusababisha taharuki kwa wazazi na walezi, kushambulia wananchi, kukata watu vichwa na kuua baadhi ya watu, kuharibu mali za umma na binafsi.
Tosha.
Watu hao pia.
Watanzania mmesikia, huyu ni kamanda. Tunaposema kamanda sio mtu mdogo. Tunaposema kamanda wa polisi si mtu mdogo, sio zuazwa. Kwanza ni mtu aliyesoma, zile nyota kapewa na rais, kaaminiwa na rais, amekaa pale anazungumza habari za kiintelijensia za nchi nzima. Anasema watu hawa ambao ni Chadema wamepanga kufanya vurugu baada ya kushindwa maandamano siku ya tarehe 7 mwezi wa 7. Wachome shule, sawa, wafunge barabara na wachome barabara, sawa, waue watu, waharibu mali za watu. Sasa nakuulizeni Chadema, haya hamyasikii? Haya mtayakataa? Nyinyi wakeleketwa wa Chadema, mbona msemi? Mbona msemi kwamba mambo hayo sisi hatuko huko, tuko hivi na hivi, na hayo maandamano na vurugu si zetu? Mbona msikanushi? Sasa mimi na nyinyi, nani adui wa nchi? Nyinyi mnaotaka kufanya uhalifu au mimi naikataza, naziwia? Mimi naziwia uhalifu na uziwia uhalifu kwa mdomo wangu. Kwa hiyo Bwana Kazungu, wewe unayekuwa unatukana watu, na nitakuweka watu kusikia ulivyokuwa mtu mjinga, nitakuweka watu wakusikie. Sasa kabla sijamaliza, nataka tuweke tusikilize Chadema wenyewe wakiwa mkoa wa Mbeya juzi wamekiri kwamba mapinduzi yalianzia hapa Mbeya. Naomba msikilize hii clip.
Hakuna kituo Mbeya kilifanyiwa uchaguzi hapa. Mapinduzi ya Mbeya yalianzia hapa Kabwe, wanaume walianza kukiwasha hapa, yakaitika kila sehemu ya Mbeya.
Nafikiri mmesikia. Mnataka ushahidi gani tena? Huyu bwana anasema mapinduzi yalianzia hapa Kabwe, Mbeya. Kwa hiyo hayo mapinduzi kumbe yaliyotaka kufanywa mwanzo ndio haya yanayotaka kuandaliwa tena tarehe 7 mwezi wa 7. Mapinduzi niliyosema sio vurugu, ni mapinduzi. Maandamano yote tunayajua ndugu zangu wa Tanzania, mnakwenda barabarani, hamuharibu mali ya watu, mnaheshimu mali ya watu. Mbona CUF alishawahi kuandamana mara ngapi hapa? Kipindi kile CUF ipo, mbona waliandamana? Sasa nashangaa Watanzania wengi, baadhi, sio wote. Watanzania baadhi ni watu wajinga, hawajui tunachokisema. Na mimi nataka nikwambieni, kwa kuwa mnamuomba Mungu alete gharika la vita, wallahi Mungu ataileta vita. Si mnahitaji vita na mapambano na vurugu, Mungu ataleta vita. Huyo Heche, huyo Chadema haitoweza kutawala. Utatawala vipi nchi na vita? Sasa msifikiri vita itakavyokuja kwamba IGP, mkuu wa majeshi, sijui Rais Samia, sijui wale wote watabaki kuwa salama, na ikizidi watakodi ndege za kukodi, wataruka, wataondoka. Mauaji yote yatakuwa ni kwangu mimi na wewe. Sasa tumsikilize Kazungu ili niweze kutoa hitimisho, tamko la mwisho. Nataka watu msikilize Kazungu naye anaposema, ili Watanzania wamsikilize wajue kwamba huyu mtu kwanza ni dishi lake inawezekana limeyumba, kwa sababu mtu mwenye akili timamu huwezi kuzungumza mambo kama unaona,
Ambapo hata asiyekuwa mwana CCM anajiuliza nawezaje kuingia CCM Wenyewe ndio wenye akili kama hii.
Huyu ndio kada. Anasema hata asiyekuwa CCM anajiuliza nawezaje kuingia kwenye CCM kama akili ndio hii.
Tukanisha serikali
Kwa kwanza anaitukana CCM ambayo yeye ndio amevaa bendera yake hapa na anasema yeye ni CCM. Hivi kweli huyo ni kada? Mimi sio CCM, nasema sio CCM wala sio Chadema wala sio Kafu. Mimi ni Mtanzania, natetea taifa. Yeye anasema ni kada wa CCM na amejifunika kanga ya CCM, amevaa shati la CCM kuonesha yeye ni CCM, lakini anaitukana CCM. Anasema watu hawezi kuingia ndani ya CCM, kama chama kibovu kama hiki wataingia wafanye nini? Huyu Chadema na kwanza ni wa Tanzania. Chadema, mkuu wa mkoa, na kuomba kwa heshima mama yetu balozi, mwenyekiti wa Tanga, na kufahamu ni mtu mahiri sana, na kufahamu vizuri, ni mtu wa dini. Hebu huyu kijana mwiteni mumhoji, hii kazi katumwa na nani?
Chama chetu ionekane wewe umetumwa na Chama cha Mapinduzi. Sasa mimi nawaambia Watanzania, huyu bwana hata kama atanijibu achana naye. Kwanza ni mtu mropokaji, ni mtu mwenye matusi. Aliwahi kunipigia simu akanitukana matusi mazito.
Haya, mmemsikia? Badala ya kujibu hoja ananijadili mimi kwamba achaneni na mimi, niliwahi kumtukana yeye. Kwani asitukane yeye nani? Kwamba kumtukana yeye ni kosa, yeye ni nani katika chama? Kwa hiyo ukitukana wewe ndio mtu hafai kusikilizwa na dunia au asikilizwa na watu wengine? Bado ana haki ya kusikilizwa. Hata mtu anayehukumiwa kunyongwa leo, kufungwa leo, ana haki ya kusikilizwa. Ndio maana Lissu analetwa mahakamani na yeye anasikilizwa na amesikilizwa. Sasa unaposema kwamba huyu mtu achaneni naye kwanza, hata ukinijibu aliwahi kunipigia simu akanitukana, usitukanwe. Wewe nani katika nchi? Wewe nani? Una mamlaka gani katika chama? Wewe ni msemaji wa CCM? Sasa ndugu zangu, labda nihitimishe na kusema hivi, utaratibu wetu unaendelea vizuri. Tuna vijana 8,000 sasa hivi wamefika mikoa ambayo tumeisha idhibiti na tutaendelea kuidhibiti na kuweka utaratibu mzuri ni Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Kilimanjaro, Dodoma, Iringa, Mbeya, Sumbawanga na Shinyanga kupitia mpaka Kahama yake. Hiyo mikoa tutakuwa tumeizunguka vizuri sana. Tutakuwa tumezunguka vizuri sana. Vizuri sana sana sana, wala msio na wasiwasi. Na nitoe angalizo niseme, nataka niwaambie Watanzania, siku ya tarehe 1, na kuelezeni ukweli serious, siku ya tarehe 1 ukiwa bodaboda tulia nyumbani. Siku ya, kwa sababu taratibu wao wamesema tunafuatia, tuna watu wetu ndani ya Chadema wanatupa leakage kila siku. Wamesema kwamba kwanza wanawashawishi wafanyabiashara wadogo wadogo, wakiwemo mpaka mama ntilie wanawake, ikiwezekana wanawake watoke wakiwa uchi, ima la wengine wao wamevaa, wawaweke katika makundi magurupu gurupu. La pili, bodaboda watatumiwa kuwa wanawabeba mtungu, wanasema mshikaki ule, wawili au watatu. Jambo la tatu, wanasema watakuwa kwenye makundi makundi, watakuja kwa staili nyingine. Sasa tunasema hivi, siku ya tarehe 1, mimi sio polisi, tamko la kipolisi litatolewa. Sisi tunalinda mitaa yetu na nchi yetu, na ni haki ya mwananchi kulinda nchi yake kwa mzalendo, ni haki. Kwanza nataka niwaambie kundi letu halina ugomvi na polisi wala na serikali wala na dola, chombo chochote cha dola. Na jambo la pili, hatutomgusa raia yoyote ambaye ni mwema, wala hatuna ugomvi na raia wa Tanzania, wote sisi ni ndugu. Jambo la tatu, tutaheshimu uhuru wa mtu. Siku hiyo itakuwa ni Jumapili. Vijana wetu wamo makanisani, wamo msikitini, wamo vituo vya basi, madaladala, wako baa, wako vijiwe vya kahawa, wako kwenye klabu za mipira, kila sehemu mpaka night club wamo. Yaani wamo na ni vijana wadogo, huwezi ukawaishi. Yaani utasema na mavazi yao huwezi ukawaishi kwamba ni wenzetu. Hata utumie saikolojia namna gani huwezi kuwajua. La kwanza. La pili, siku ya tarehe 1, tarehe 7 mwezi wa 7, siku ya saba saba ni siku ambayo watu wanakwenda kufanya biashara zao, kwenda kuuza na kununua kwenye uwanja wa Sabasaba Dar es Salaam, kwenye viwanja mbalimbali vya Sabasaba, kuangalia maonyesho ya kibiashara. Nyinyi mnataka muitawanye siku hiyo. Tunasema hivi, mambo yafuatayo.
Watu wa bodaboda siku hiyo tunaomba sana msifanye kazi, tulieni kwanza majumbani. Tunakuombeni radhi, tulieni majumbani. Tulieni tu, wala hatuna ugomvi na watu wa bodaboda. Nyinyi ni vijana watafutaji wa riziki ya halali, tulieni majumbani. Jambo la pili, kama hauna bando kwenye simu yako au wifi yako haina bando, weka bando siku hiyo usitoke. Jambo la tatu, kama huna nani, nunua bando yako ya Azam, weka ndani, siku hiyo angalia kwenye TV tu, usitoke. Tunatoa angalizo. Na kama huna dharura ya ugonjwa, ila kama una mgonjwa, nenda hospitali, rudi. La tatu, kijana yoyote, mwanaume yoyote, hospitali zote za serikali na hata za kiraia, za kibinafsi, hatutoruhusu watu waingie kama nzige. Unakuja kwa tahadhari na unakuja na kama ni bodaboda, tunataka bodaboda zote zile ambazo zinaona kwamba ziko kwenye sheria inampeleka mgonjwa sehemu husika, funga bendera nyeupe, funga kitambaa cheupe. Kama ukufunga kitambaa cheupe wewe bodaboda, tunakuhesabu ni sehemu ya adui, ndio wale mlioandaliwa na Chadema. Yaani tunaeleza bila chenga. Majengo ya serikali, kwa sababu wamepanga mpaka kuchoma vituo vya polisi tena, na walichoma mwanzo vituo vya polisi vyote, maeneo ya nyumba za majengo ya serikali, mahospitali, zahanati, vituo vya afya, maeneo nyeti yote. Eneo hilo tunaomba uliangalie kama ugonjwa wa ukoma. Yaani tunawaambia kabisa, tuna vijana watakuwa juu, narudia, watakuwa chini, watalala kwenye mitaro ya maji na uwezo ukawaona. Hawa vijana ni gorila, tunawaita gorila, mbwa mwitu gorila. Wakikudandia watoki. Kwa hiyo tunaomba tahadharini sana. Yaani tunaomba sana siku hiyo, hebu tulieni wa Tanzania, kila mmoja tulie kwake, tuwaone hao wanaokuja kuichoma nchi. Tuwaone, tunawataka wanakuja kuichoma nchi. Si wamesema watakuja? Na nimepigiwa simu, ninazo simu nyingi za kunitisha. Nimetishiwa sana maisha jana mpaka leo, ninazo namba za simu sizitaji, na hivi kesho tazipeleka kwa kamanda wa polisi. Na nimewambia wewe nitishie ulipo, mamlaka halali ya kisheria ipo, kwa sababu mimi sio mhalifu, wewe ni mhalifu. Mimi msinigeuzie kibao, sina kundi la ugaidi wala sina kundi la Alshababi wala la lolote. Kundi langu mimi ni la kulinda nchi. Ukiniambia polisi si wapo wanalinda, polisi wanalinda na sisi tunalinda. Kwani siku ile mmechoma vituo polisi walikuwa hawapo, walikuwa likizo? Si walikuwepo? Walikuwepo. Walikuwepo polisi. Mmefanya uhalifu ule. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, na kuelezeni, jana nilikuwa naongea na mama mmoja yuko Kahama. Haki ya Mungu, mama anasema Kahama kuna vijana walikuwa na maduka milioni 50, milioni 60, 70. Haki ya Mungu, mama anasema hao vijana mpaka leo wamekuwa kama machizi, wamefilisika kabisa, hawana pa kushika. Mtu duka linavunjwa, anatolewa kila kitu, anatoka yeye kama alivyozaliwa, na ana madeni benki, ana mkopo mkubwa benki. Sasa haya mbona nyinyi Chadema myasemi? Mimi kwa nini haya myasemi? Kama kweli nyinyi ni wa kweli na mpo kwa ajili ya kunusuru nchi, kwa nini hamyasemi? Kwa hiyo tunasema kwamba, tunarudia tena na kusema kwamba vijana wako imara, tuko very strong. Kwa kweli mtatulia tu, mtatulia. Kwa hiyo acheni kuleta mayele, msinitishe, na acheni kunijadili maisha yangu. Mimi ni mtu mmoja. Hili ni jeshi la mtu mmoja linaonekana, lakini nyuma nina watu hatari. Nakuelezeni kabisa. Na msisubutu, haki ya Mungu tena, msisubutu. Na kuambieni msisubutu. Chadema tumeshawajua kona zenu zote, zote. Jamani, narudia tena, msisubutu. Eleweni msisitizo, msisubutu. Narudia, msisubutu. Mimi ni Muislamu, natembea nimetoa shahada na ninalala kwa dua. Na najua na maadui wengi wa Chadema na wanafiki wakiwemo. Kwa hiyo mimi moyo wangu mweupe kwa kusimamia amani ya nchi yangu, na narudia, sina chuki na mtu anayeomba kibali kufanya maandamano. Chuki yangu ni mtu anayetengeneza makundi ya kutaka kuhujumu nchi. Unaposema unachoma shule, maana yake nini? Shule anayosoma mtoto wangu, mtoto wa mwenzangu, si ya kwangu. Hiyo shule ulijenga wewe, sikujenga wewe, tumejenga sisi yote, ni hela yetu. Unaposema unaenda kuataki nyumba za polisi, unamaanisha nini?
Huyo polisi amekwenda CCP Moshi, kile chakula kwa kula sikodi yangu mimi. Masomo anaenda kuyasoma sikodi yangu. Nimemsomesha polisi amlia kinyemela ili uje muwataki. Leo mimi nione wewe ni mtu mzuri. Unaposema utachoma hospitali, utafunga barabara, ile lami ya barabara unaoharibu ni kodi yangu, ni hela yangu. Hospitali ni ya kwangu, mle mna mgonjwa wangu, baba yangu, baba wa mwenzangu ni wangu, kaka wa mwenzangu ni wangu, dada wa mwenzangu. Wewe unataka ukachome? Wewe ni adui wa Mungu, ni adui wa Tanzania. Watanzania simameni muaumbue maadui hawa. Simameni muaumbue maadui wa nchi hii. Hidi ananiandika kwenye mtandao kwamba mimi ni nduli, anaandikaje? Anamwandika Rais Samia, anasema Rais Samia ni nduli Amini. Nduli Amini, na mimi ni kibaraka wa nduli Amini. Wewe niite kabisa Mali ya Mungu. Idi Amini kule alikuwa na mtu anaitwa Mali ya Mungu. Wewe niite mimi Mali ya Mungu. Yule mpambe wa Idi Amini alikuwa anaitwa Mali ya Mungu. Na mimi niite Mali ya Mungu. Utakavyo niite wewe niite hasa. Yaani mimi ndio nacheka na kuona zwazwa. Kwa sababu yote unayoeleza mimi sio kabisa. Ungekuja hapa nikupe historia ya kwangu. Umeona picha zangu za utoto ziko humu. Wallahi billahi nitawaonyesha hapo ziko humu nilivyokuwa chalii pale Mbeya. Kwa hiyo wewe huna uwezo wa kunijua historia yangu. Huna uwezo wa kunijua hata siku moja, unahangaika dada, unahangaika. Kwa hiyo mimi ni mtu safi. Siyafanyi kwa niaba ya Uislamu kwa sababu watu waweza kutengeneza slogan za udini eti ili Wakristo wenye uwezo wa kufikiri, wenye maarifa waone kwamba huu ndio tunaupigania Uislamu. Wengine wanafikiri eti kwa sababu Rais Samia Muislamu, mimi nasema kwa niaba ya kumtetea Muislamu. Mimi siko huko. Samia sio hakwenda Ikulu kwenda kuwasilimisha watu. Samia amekwenda Ikulu kwa mujibu wa katiba, sio kwa mujibu wa Qur'ani, kwa mujibu wa katiba, na analinda katiba na sheria na kanuni za nchi. Na wanaomlinda rais sio Waislamu, analindwa na vyombo vya ulinzi na usalama, haviulizani dini wala kabila wala jinsia. Vinamlinda madamu wana uwezo, wanamlinda. Kwa sisi tunaheshimu, hata makamu wa rais lazima nimheshimu, ni Mkristo. Siangalii Ukristo wake. Dr. Emmanuel Nchimbi ninamheshimu. Waziri Mkuu siangalii Ukristo wake, ninamheshimu. Naomba Watanzania eleweni hilo, msidanganywe, acheni kulishwa matango poli. Hii nchi watu wanataka waivuruge.